Sasa zinatuarifu kuwa kabla ya tukio hilo wafuasi hao wa Al Shabaab walikuwa wamefanya maandalizi ya takriban miezi mitatu.
Kando na hayo, mtazamaji, meza ya uchunguzi ya KTN imeweza kupata picha za kipekee za waliohusika na mashambulizi hayo, kando na kuanzisha uchunguzi rasmi.
Naam, asasi kadhaa za kiusalama vile vile zimeanza kukashifiwa kwa kuzembea na kutowajibikia katika utenda kazi wao. Mwanahabari Mohammed Ali anatupa taswira kamili ya hali hii.
Hizi ndizo picha za kipekee za magaidi waliovamia jumba la Westgate katikati mwa jiji la Nairobi. Magaidi waliojihami kiasi cha haja na waliokuwa na ufahamu wa jumba hili. Magaidi walioonekana kuwa wajasiri wasio na woga wala haraka yeyote. Magaidi waliokuwa wakitumia bunduki aina ya AK-47, IED, G3 na hata magrunedi. Wadadisi wa masuala ya usalama na wandani wetu wanaamini kuwa huenda mojawapo ya duka ilitumiwa kuwekeza silaha hizo kutokana na idadi yake wakati wa tukio hilo. Kabla ya kuingia ndani ya jumba hili, jambo lisilo la kawaida linaaminika kujiri. Duru zinatuarifu kuwa miezi kadhaa zilizopita, magaidi hao walijifanya wateja na kukomboa mojawapo ya maduka kabla ya kuanza kuingiza silaha hizo haramu, huku wakijifanya ni bidhaa zao za kuuza. Zoezi hili linadaiwa kuendelezwa miaka kadhaa zilizopita. Westgate ambayo inamilikiwa na kampuni ya Sony Holdings hutekeleza biashara yake kupitia raia wa Israel kwa jina la Alex Trachtenberg, ambaye tulimpigia simu na kutaka undani wa suala hili.
Hello?
Mr. Trachtenberg,
Yes, please.
good afternoon. My name is John Allan Namu.
Yeah.
Yeah, I'm a reporter.
Yeah.
I got your number off your company's incorporation certificate, Sony Holdings.
Yeah.
Yeah, I just wanted to speak to you about Westgate.
No, I cannot speak. I'm very busy in this few 1 week or 2 weeks, so you can call me after 2 weeks, please. And I'm with people, okay?
If I can just ask you just one question before you...
Hello?
John Allan from KTN again.
Listen, I'm busy with many people and I cannot talk. You can call me after 2 weeks.
I understand that. I just have a few questions for you, just regarding the ordeal over these past few weeks as being the quoted owner of Westgate. Maybe if you can just relate that to us.
Kwa mujibu wa gazeti la New York Times, magaidi hao huenda walikuwa na bohari walilokuwa wakitumia kupakia silaha zao, silaha ambazo zinaaminika kutoka Somalia kupitia mipaka zetu. Miaka ya nyuma, mwenzangu John Allan Namu alinunua bunduki haramu nchini, na alipowaeleza wahusika, polisi walizidi kulala na kujifanya hamnazo.
Ninkan sawa
Nadhani ni AK. Hii ni G3.
Ninkan alaabtan soo bixi soo bixi.
Hatua nyingine nitakungoja, tunaweza kaa hapa.
Hakuna ngine tunatolea.
Vitengo vya usalama hususan NIS imelaumiwa pakubwa licha ya kupewa fedha kubwa ya kukabiliana na upelelezi utakaowasaidia polisi kukabiliana na wahalifu sugu na magaidi.
After all is done, we want to sit down, Mr. Speaker, and audit and get to the substratum of this matter. Get to know who didn't do what so that action can be taken.
Some real serious hard questions will have to be asked to our security operators, intelligence operators, and all these very many bodies and institutions that use a lot of taxpayers' money.
We have special programs. We have disaster management in government. We give them budgets in this house, and we don't see those what they do.
NIS inadaiwa kuwa macho katika masuala ya kisiasa badala ya usalama wa taifa.
Kitengo kingine kinachoonekana kuzembea ni kile cha uhamiaji ambacho kimekuwa kikidaiwa kutoa vyeti vya usafiri, vitambulisho pamoja na vyeti vya kazi kwa raia wa mataifa ya nje. Mfano mzuri ni ule wa raia wa Nigeria aliyefurushwa nchini kabla ya kurudi tena kupitia mpaka wa Kenya na Tanzania huko Namanga kabla ya kushikwa tena katika mtaa wa Umoja. Yote tisa kumi ni kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta italazimika kufanya mabadiliko makususi katika vitengo vya CID, NIS na hata Wizara ya Uhamiaji, kwani suala la usalama wa taifa ni maisha ya Wakenya. Mohammed Ali, KTN Leo.